Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, taarifa ambazo zimeweza kunifikia muda na wakati kama huu ni kuhusiana na wadhamini wakuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambao ndio waliosimamia usajili kunako dirisha dogo, wameweza kumwongeza mkataba nyota ama star wa timu hiyo Bernard Morison BM33 na kuweza kumwongeza mkataba muda mrefu kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kama ulikuwa unafuatilia, hivi karibuni kuliibuka tetesi kuhusiana na Bernard Morison kuweza kutakiwa na mahasimu wa jadi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambao ni Simba Sports Club kutokana na mkataba mfupi ambao wa majaribio alisaini kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyojua, Morison aliweza kusajiliwa kunako dirisha dogo la usajili klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na aliweza kusainishwa mkataba wa muda mfupi wa miezi 6 pekee ambao ungeweza kumuonesha kiwango chake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ungeweza kuprove kwamba anaweza kufanya kile ambacho mwalimu anaweza kukihitaji, na baada ya hapo uongozi ndipo uliweza kupanga kuweza kumuongeza mkataba mrefu wa kuendelea kuitumikia Yanga, lakini baada ya hapo kuweza kuonesha kiwango kizuri sana kwenye mechi chache tu ambazo ameweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, akifunga mabao mawili, akitoa assist 3. Ameonekana ni mchezaji muhimu sana na pengine hakuna mchezaji ambaye ana kiwango zaidi ya Bernard Morison kunako kikosi kizima cha Yanga. Kwa hiyo akaona itakuwa busara zaidi kuweza kumuongeza mkataba kipindi hichi ambacho Bernard Morison ameonyesha uwezo mkubwa ndani ya Yanga, lakini pia kuweza kuwakata ngebe wale ambao walikuwa wakihitaji huduma ya Bernard Morison. Kama tunavyofahamu, kuna vilabu kadhaa hapa nchini Tanzania ambao ni Simba walikuwa wakitaka saini ya Bernard Morison kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha kikosi chao kunako michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Lakini pia tulisikia kule nchini Afrika Kusini kuna vilabu ambavyo tayari vilishaanza kufanya contact na wakala wa Bernard Morison kama vilabu vya Polokwane City na vilabu vingine ambavyo vilionyesha nia ya kumsaini Bernard Morison. Lakini pia ukitizama yeye na kocha wake Lucky Mael wametokea kule nchini Afrika Kusini ambapo walikuwa wanafanya kazi kwenye kipindi kadha wa kadha wakifanya kazi kwenye klabu moja, lakini pia baadaye wakaweza Bernard Morison aliweza kwenda Orlando Pirates, lakini Lucky Mael yeye akaweza kuelekea kule Black Leopards. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu hawa wawili wamekuja na kuonesha kitu ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia wameweza kuja kupick mara moja na kuleta matokeo ambayo yanaonekana kuwafurahisha wana Yanga, hasa Bernard Morison. Sasa hivi hakuna shabiki wa Yanga ambaye utazungumza na kuweza kumueleza kitu chochote kuhusiana na uwezo ambao amekuwa akiuonesha Bernard Morison, na mashabiki wengi pamoja na timu kufanya vibaya, wengine wamekuwa wakihamasishana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hata kama timu haichezi vizuri, sisi twende uwanjani kwa ajili ya kumtizama Bernard Morison tupate burudani, kisha tuweze kurejea nyumbani hata kama Yanga imeweza kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo impact yake kama mchezaji mmoja ameweza kuongeza impact ya mashabiki ambao wanakuja kutizama mechi za Yanga. Kwa hiyo GSM kwa kuketi chini na kulifikiria suala hilo kwa undani zaidi, wakaona ni jambo la msingi sana endapo watamuongeza mkataba wa muda mrefu Bernard Morison na kuzima zile tetesi za yeye kwenda kwa wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club, ambao wao kwa hivi karibuni tunashuhudia kwamba wamekuwa na nguvu sana kwenye dirisha la usajili, na wakitaka baadhi ya wachezaji imekuwa ni ngumu sana kuwakosa, hasa wachezaji wazao hapa nchini Tanzania ama wanaocheza ligi ya kwetu. Ukitizama hata mashabiki wa Yanga wasingefurahia sana endapo Bernard Morison angeweza kwenda kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo GSM wakalifikiria hilo na kuepukana na michakato kama hiyo ya kuweza kuja kuzungukwa na Simba Sports Club, kwa sababu ubaya wa mkataba ambao alikuwa ameusaini ni wa muda mfupi sana, mkataba wa miezi 6 ambao kama tunavyojua sheria za FIFA zinaruhusu mchezaji ambaye ana mkataba ama mkataba wake umefika miezi 6 ya mwisho kuweza kubagain na timu nyingine yoyote ambayo itahitaji huduma yake, na ndio kitu ambacho tulikishuhudia. Kwa mfano, Ibrahim Ajib Migomba alisaini mkataba wa awali na Simba Sports Club kabla hajatoka Yanga, kwa sababu alikuwa amebakisha miezi 6 pekee kwenye mkataba wake, na akaona ndoto yake ni kurejea kunako kikosi cha Simba, akaweza kusaini mkataba wa awali na Simba Sports Club. Hata pale dili la TP Mazembe lilipokuja kuweza kumtaka Ibrahim Ajib, tayari alikuwa ameshasaini mkataba na Simba Sports Club, hivyo lile dili la Mazembe likawa limeondoka. Kwa hiyo unaweza kuona Bernard Morison alikuwa anaruhusiwa licha ya kuwa na mkataba na Yanga ambao ni wa miezi 6 sasa hivi, alikuwa anaruhusiwa kuweza kubargain, kuzungumza, kutengeneza terms and condition na timu nyingine yoyote ambayo pengine ingemtaka na kuhitaji huduma yake. Kwa hiyo ingekuwa so sustainable sana kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuwa na mchezaji ambaye anazungumza na timu ambazo zinahitaji saini yake. Kwa hiyo wameona ni bora kusettle suala hili na kuweza kumpatia Bernard Morison mkataba mrefu kabisa, mwaka mmoja na nusu, sawa mkataba na ule ambao aliusaini Lucky Mael, kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambaye naye alisaini mkataba wa miezi 18 ambayo ni sawa na mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo nusu ya mwaka huo itaishia katika msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara, kisha msimu unaokuja ndo atatumikia mwaka wake huo mmoja wa mkataba wake. Kwa hiyo baada ya hapo pengine uongozi utatizama performance, malengo ambayo wameweza kujiwekea na kuona jinsi gani ambavyo wataweza kumuongeza mkataba Lucky Mael ama waendelee kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuendeleza gurudumu la kuinoa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa Bernard Morison ndo hivyo sasa, na yeye mkataba wake mwaka mmoja na nusu, ukijumlisha ule wa miezi 6 unaweza ukawa miaka miwili ambao utakuwa umetimia sasa kwa Bernard Morison kuendelea kusalia kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mpaka mwaka 2022. Baada ya hapo uongozi nao utatizama tena kama kutakuwa na haja ya kumuongeza mkataba mwingine wa muda mrefu ama mwingine wa muda mfupi, basi wataangalia kutokana na mahitaji ya timu, mahitaji ya mwalimu ambaye amekuwepo kwa wakati huo husika na mahitaji ya kikosi. Kwa hiyo haya ndo ambayo yamejiri kuhusiana na Bernard Morison. Kwa hiyo zile tetesi na ngebe za huyu mchezaji kuweza kunyang'anywa na Simba Sports Club pengine zimeishia hapa baada ya kusaini mkataba wa miezi hiyo, miezi 18 ama mwaka mmoja na nusu ndani ya Yanga. Lakini pia ukitizama mwalimu Lucky Mael aliwahi kuzungumza kwamba huyu ndo mchezaji pekee ambaye ameweza kumsajili ama kurecommend yeye aweze kusajiliwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na akatanabaisha kwamba kwenye kikosi kizima ambacho kipo sasa hivi Yanga kuna wachezaji watano tu ambao ndio anaweza kuwafundisha na wanaweza kuwa na nafasi kwenye timu ya kwanza ya mwalimu Lucky Mael. Wa kwanza alikuwa ni Bernard Morison, wengine wanne hakuwataja, lakini alimtaja tu BM33. Kwa hiyo kuna wachezaji wanne kwenye kundi la wachezaji takriban 30 ambao wako Dar es Salaam Young Africans, wanne pekee ambao mwalimu Lucky Mael anahisi ndio anaweza kupartner na Bernard Morison kwa ajili ya kutengeneza timu yake ambayo itakuja msimu unaokuja. Kwa hiyo sijui kwenye dirisha kubwa ni nini ambacho kitatokea kuhusiana na kauli hiyo mwalimu Lucky Mael. Pengine kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kikosi cha Yanga, lakini kama tulivyoona pia hata dirisha dogo walijaribu kufanya usajili mkubwa sana, tukishuhudia zaidi ya wachezaji 7 wakisajiliwa kunako kikosi cha Yanga, lakini pia tukashuhudia mabadiliko pia benchi la ufundi ndo akaja Lucky Mael. Kwa hiyo pengine GSM wanajipanga kuhakikisha kwamba msimu unaokuja kwenye dirisha kubwa hasa mahususi wanaleta wachezaji wengi ambao watakuwa na viwango vya kujaribu kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini pia kurejesha ile ari na hamasa kwa wanayanga ambayo imekuwa ikipotea misimu takribani mitatu iliyopita mara baada ya kutoa ubingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ukijumlisha na msimu unakuwa ni msimu wao wa tatu, pengine kama watakosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu marathon bado haijaweza kumalizika. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea na stories kuhusiana na Bernard Morison zinaishia hapa na yeye kujiunga na Simba. Otherwise labda watafute mbinu nyingine ama mchezaji mwingine ambaye atakuja kupartner ama kufanana na Bernard Morison BM33. Lakini pia kama tunavyofahamu kuna story ya yeye kuweza pengine kukosa mchezo wa watani wa jadi utakaopigwa tarehe 8 pamoja na Jonas Mkude ambao amepelekwa kamati ya nidhamu, lakini kamati bado haijatoa maamuzi yoyote mpaka hivi sasa, na pengine inaweza kukaa mwishoni mwa wiki hii ambayo tunajua ni mwisho wa mwezi wa pili na kufanya round up ya matukio yote ya kinidhamu ambayo yamefanyika kunako ligi kuu soka Tanzania bara mwezi Februari. Kwa hiyo tunasubiria hatma ya wachezaji nyota hawa wawili ambao ni Mkude pamoja na Morison ambao wameonekana kuwa na umuhimu sana kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo pengine kukosekana kwao kunaweza kukaleta effect mbalimbali kwenye kikosi na burudani mbalimbali kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Machi 8 uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam.
Moto utawaka. Hebu nipe mawazo yako wewe, unazungumziaje suala la GSM kuweza kumwongeza Bernard Morison mkataba mrefu wa mwaka mmoja na nusu?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.